Yerusalemu, hata kujenga nyumba ya Mungu ya Yerusalemu haikuwa rahisi. Neno huniambia ilikuwa imesawazishwa, ukuta leo ilisawazishwa, na pia nyumba ya Mungu ilikuwa imemalizika kila mahali, na yale mawe ilitumia kujenga ilikuwa imewekwa mahali rundo. Kwa hivyo ilikuwa ni kama takataka. Na Nehemia amekuja na jambo jipya, anataka kufufua ile nyumba, kusimamia ile nyumba, kama vile leo Mungu amekuja kufufua yale yako ilikuwa amepotea, kufufua mahali ulikuwa umetupwa. Kwa hivyo Sanbalati wetu tunamfahamu, ni mtu wa karibu nasi, ni mtu hatoki mbali sana, ni mtu anatuelewa, ni mtu anaelewa nyumba yako, ni mtu yuko karibu na wewe zaidi kuliko vile unaweza tarajia. Amen. Kwa hivyo yetu ni wakati tunasoma hii neno, wakati tunao yale Wayahudi walipitia, pia tunaangazia yale ambayo tumepitishwa na watesi wetu. Jambo moja ambao inafanyanga ni nene, hata wakati nilikuwa nasoma hii neno nilikuwa najiuliza, akiwa tunashindana wewe asubuhi ya leo, tupigane na wewe nione umeanguka chini na kuacha nasema nimeshinda, nimekuondokea. Lakini hao watesi wetu, hata wakati tulienda chini, tukiwa pale tunalia pale chini tukiuliza Mungu tutaenda wapi, hawakutuacha. Na wakati tulikuwa tunajaribu kuamka, pia waliamka nasi watupige tena. Kwa hivyo nilikuwa nawaza nasema, maandiki ni amari ya pesa njega. Lazima wewe unalipwa pesa mzuri, kwa sababu huwezi kuwa unatesa mtu miaka na miaka unless unalipwa vyema. Amen. Lakini leo Mungu wetu amekuja. Amen. Kwa hivyo katika hii neno tuanze kusema kuona ukuu wa Mungu wetu. Labda walisema hakuna siku tutaamka, na kweli wananena wanakula nasi. Labda kuna wakati walisema wanangojea tu ifike mwaka wakati ya kwenda kaburini, wakuje na waweke maua na waseme it is finished. Lakini siku ya leo hatuongei kufa, tunaongea uhai. Kama vile Tobias na Sanbalati walikuwa wananena kuhusu ukuta wa Yerusalemu na nyumba ya Mungu haitawezekana, kweli iliwezekana kupitia kwa uwezo wa Mungu. Amen. Na hata wa leo yetu itawezekana kwa uwezo wa Mungu. Amen. Kwa hivyo ni wakati mwema. Tumeamka tena. Mungu ameanza nasi tena. Na wakati huu hatutashindwa. Wakati huu hatutarudishwa chini. Wakati huu ni ushindi juu ya ushindi. Amen. Kwa hivyo wana Victory, tuanze kuona tumewekwa wapi na tuanze kuona tumesimama wapi. Amen. Tusianze kuangalia kwamba wako na nguvu zaidi. Yes, nguvu yao itafika mwisho. Amen. Nasi ndio tutaanza kuenea juu yao. Tuanze kusoma Biblia. Amen.
Na rĩrĩ, Tobia Mũamoni akĩrĩ hakuhĩ nake, nake agĩkiuga atĩrĩ, o naruo rũthingo rũu maraka rwa mahiga-rĩ, o na mbwe ĩngĩrũhaica yarũmomora. Atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, naruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere, na ũmaneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo. Naguo ũũru wao ndũkanaũhithĩrĩre, o na mehia mao ndũkanamahurithie atĩ nĩguo matige kuonwo nĩwe, nĩ ũndũ nĩmagũthirĩkĩtie magatũma ũrakare we harĩ aaki aya. Ũguo nĩguo twagĩakire rũthingo rũu.
Bwana asifiwe. Kwanza tufike hapo. Tobias Mwamoni aliyekuwa karibu naye akasema, wanachojenga hata kama ni mbweha angepanda juu yake angelibomoa huo ukuta wao wa mawe. Hizo ni dhihaka. Already kumbuka, hii wenye kujenga hawakujenga kwa sababu walifikiria. Ilikuwa jambo alikuwa huyu amejifunga kula na kula ili apewe ruhusa na mfalme. Na wakati alipewa ruhusa na hata barua ya kujenga, akija alikuja kama ameagiziwa na Mungu uko na uwezo wa kujenga. Nasi tumeagizwa asubuhi ya leo na Mungu atatusimamisha tena. Amen. Haijalishi wametupishia wapi, haijalishi walitupeleka majina yetu wapi, haijalishi wamenena miaka ngapi, haijalishi wamekula na jina letu miaka ngapi, ila tu ni kwamba Mungu amesema, na Mungu akishasema hakuna appeal. Amen. Kwa hivyo mema tutapata tukiwa hai. Amen. Na mema nao dhihaka itarudi kwa. Amen. Kwa hivyo Bweha yeye aliona mambo ya Bweha, hakujiuliza hao watu wamefikiriaje kurudisha ukuta nyumba ya Mungu. Yeye kwake nyumba ya Mungu haiko ya maana, ukuta huo haiko ya maana. Yeye alikuwa anaangalia mambo negative, kama vile watesi wetu wanaangalia mambo negative. Hawana mwema wanachukua kwetu, hawana mazuri wanaona kwetu. Tukitembea ni kama zile viumbe waliua kitambo, lakini bado zinaziko uhai.
Mema kutoka kwako, hakuna matunda wanatarajia uzae kwako. Hata kuingiana kwako kanisa wasema ni bure. Wengi tumeulizwa ama tumesikia wakisema bado wanafuata Mungu tu, lakini ni maskini tu. Wanafuata Mungu hawana hii na hii. Wanafuata Mungu hata kula kwao ni shida. Wanafuata Mungu lakini watoto wako hivi na hivi. Wanafuata Mungu na zile manyumba wanaishi, ukiangalia si manyumba ya watu wa Mungu. Kwa hivyo yale ambayo wametutendea hizo ni dhihaka. Asubuhi ya leo hatusimami na dhihaka zao, hatusimami na yale zile wamenena, bali tunasimama na neno la Mungu ambaye ni mkuu kwetu. Amen. Kwa hivyo tusiangalie nyuma, bali tuangalie mbele. Tusiangalie kando na kando kusema bado wanatuangalia, bali tuseme tuangazie macho yetu kwa Mungu ambaye ni mkuu wa dunia. Amen. Na jemedari wa dunia kama amesema, sisi tukiwa watoto wake tutafuata yule baba amenena. Amen. Kwa hivyo yetu ni kunyenyekea, si kuuliza maswali, si kuangalia upande, si kusema wametupeleka umbali, wametufikisha ni mbali sana. Mbali hata kama tulikuwa tumezama, atachukua na mkono wake na hakika tutainuka. Amen. Kwa hivyo Tobias aliyekuwa karibu naye, okay, hapo nilikuwa msoma. Naye sasa wakati hao walinena, kumbuka hizi dhihaka wakati zinasemwa, bado wale Nehemia na wengine wanasikiliza. Nao waliingia katika ombi, kama vile leo najua tunastahili kuingia katika ombi. Mungu wetu utusikie, kwa kuwa tumedharauliwa. Warudishie matukano yao kwenye vichwa vyao wenyewe, uwatoe ili wawe kama nyara katika nchi walioteka. Hebu soma kwa Kikuyu, usisome kidogo kidogo, my brother, neno kwa neno.
Atĩrĩrĩ we Ngai witũ, atĩrĩrĩ we Ngai witũ, ta thikĩrĩria nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, naruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere, na ũmaneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo.
Amen. Okay. Mungu wetu utusikie kwa kuwa tumedharauliwa, kama vile asubuhi ya leo tutaomba. Ewe Mungu wetu tusikie kwa kuwa tumedharauliwa. Hatutaanza kupigana na wao, hatutaanza ngao na vitu za vita, bali ni kwa magoti tutaenda, bali ni kuonea tutaenda na Mungu wetu, bali ile kitu tutafanya ni kukaribia Mungu wetu zaidi kuliko mbeleni, ni kutii sheria zake kuliko mbeleni, ni kuenda na njia za Mungu kuliko mbeleni, ili vita yetu atushindanie yote bila kuacha. Nakumbuka nikisoma neno wakati wa Israeli walikuwa wanaenda kupokezwa ile nchi walikuwa wanapewa. Kuna jambo moja Mungu alinena, aliwaambia kwamba akiwa mtanitii, mtaenda na sheria zangu, mtaenda na njia zangu, nitafukuza adui zenu slowly by slowly, lakini ukishindwa watawalemea. Nasi hata kama tumefunguliwa, yetu ni kutii sheria za Mungu, yetu ni kuenda na njia za Mungu, yetu ni kuingia katika kina kirefu kwa Mungu, ili atatutendea sawa sawa mapenzi yake. Amen. Ili tukaweza hii vita tukaweza kupiganiwa, tukaweza kushindaniwa. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu hatutaogopa tena, watu wa Mungu hatutalia tena, watu wa Mungu hatutauliza maswali tena. Watu wa Mungu hata tukinenewa wakinena hatutakuwa na wajibu, ni kunyamaza na kusema we Mungu unaelewa. Vita warudishie. Amen. Na hakuna vita rahisi kupigana kama ile ambayo unauliza Mungu wangu akupiganie. Shauri haijalishi utakuwa wapi, iwe ndani ya matatu unasikia vile wanasema, wewe mwenyewe utaomba ndani ya roho yako. Iya kwamba mmekutana zile mikutano mnapananga wakiwa hapo waongee vile wanaongeaga, vita utawarudishia wao wenyewe ndani ya roho yako. Lakini hakuna wakati hata mmoja inaonekana kusema alisema, alikuwa anasema hivi. Kwako ni kutulia kama mjinga. Wacha tuwe ujinga wa Mungu. Amen. Wajinga wa Mungu, Mungu anawashindania. Amen. Hatuna ujasiri ya kupigana na hao watu. Ujasiri wetu iko ndani ya Mungu. Amen. Kwa hivyo ni kwenda ndani ya Mungu, ni kuingia ndani ya Mungu, ni kupenya roho zetu zingie ndani ya Mungu, ili naye aende akitupigania vita after vita. Amen. Na mwisho tutaitwa washindi. Amen. Ushuhuda itatoka kwao, haitatoka kwetu. Kwetu ni shukrani tutakao turudisha, lakini watakuwa wanasema hakika huyu hapa ni Mungu alikuja, hakika ni Mungu amewasimamisha tena, Mungu amewapigania, Mungu wao ni mkuu. Kwetu itakuwa ya kwamba tunaimba haleluya na wengine watakao tufuata. Amen. Kwa hivyo hapa tunaona, Mungu wetu utusikie kwa kuwa tumedharauliwa. Warudishie matukano yao kwenye vichwa vyao wenyewe, uwatoe ili wawe kama Nyara katika nchi walioteka. Tano ulikuwa umesoma? Soma tano.
Naguo ũũru wao ndũkanaũhithĩrĩre, ona mehia mao ndũkanamahũrithie atĩ nĩguo matige kuonwo nĩwe, nĩ ũndũ nĩmagũthirĩkĩtie magatũma ũrakare me harĩ aki aya.
Amen. Usiusitiri uovu wao wala usifute dhambi zao mbele zako, kwa kuwa wamekutukana wajenzi mbele ya macho yao. Tukiangalia katika dunia yetu vile inaenda na vile Ukristo imekuwa ya kudharauliwa. Watu wa kudharau Ukristo, wengine wako nyumba za Mungu, wengine bado wanasema Bwana asifiwe, wengine bado tunakula nao tunakunywa nao. Mambo ya Mungu ikitwa, watu wa Mungu wakitwa mahali ndio mstari wa kwanza. Tofauti yetu katika hali ya ulimwengu ukiangalia kwamba wako na mambo ya dunia yale ambao wanaringa nayo. Kwetu tuko na roho ndani yetu. Amen. Na kwa hivyo chochote kilichoko sasa ni Mungu akuje awadharau. Ni Mungu akuje atubariki na njia yake. Ni Mungu akuje atuinue. Ni Mungu akuje yale ambayo tulipoteza akuje atulipe. Ili wakati tutasimama na hawa ambao wanasemaga mara mingi tunaambiwa hatuna akili, wajue tulikuwa na akili na tulikuwa na Mungu. Amen. Na mema Mungu ametutendea. Amen. Kwa hivyo yetu si kulia, yetu ni kuomba Mungu, yetu ni kuzama ndani ya Mungu, yetu ni kuangazia macho yetu kwa Mungu mkuu ambaye hutenda naye atutendee sawa sawa mapenzi yake, ili wakati tunaingia katika wokovu wetu tusiwe watu wa kusema ya kwamba uguo noguo twiragwo. Hapana, itabadilika, mazuri yanakuja kutokea, mema Mungu atatutendea. Tumeambiwa tumeondolewa hata kifo, tumeondolewa hata yale ambayo yalikuwa yanatufunga. Nasi tukitembea ndani ya Mungu ili tukuze Mungu wetu, si kujikuja sana, tuamke. Amen. Turinge na Mungu wetu. Amen. Tuone kwa Mungu ambaye tunafuata ako na dhamana kuliko miungu yao. Amen. Shauri wao wako na dhamana, wanaona Mungu wao kama ako na dhamana, wetu waonekane kwa dhamana kuliko wao. Kwa hivyo okay, ratili kwa upande hii ya Mungu wetu inaangusha ile chini. Kwa hivyo Mungu wetu awe akuinuliwa, hatutamkanjia tena chini. Amen. Na kwetu itakuwa ushindi juu ya ushindi. Amen. Tuendelee.
Ũguo nĩguo twagĩakire rũthingo rũu, naruo rũthingo rũu ruothe rũkĩnyitithanio, rũgĩgĩkinya gatagatĩ ka harĩa rwendagwo rũkinye na igũrũ, nĩgũkorwo andũ acio maarutire wĩra ũcio mena ngoro ĩkwenda kũnina narua.
Amen. Basi tuliujenga upya ukuta mpaka wote ukafikia nusu ya kimo chake, kwa kuwa watu walifanya kazi kwa moyo wote. Hiyo ni ukuta unajengwa na nyumba ya Mungu, na wamafanya wakiwa na moyo wao wote. Nasi tumtumikie Mungu wetu na moyo wetu yote, ili mambo yote yote ikaenda sambamba na yale Mungu anatuwazia. Tusiwe kuna mmoja wetu atabaki nyuma, tusiwe tuna mmoja wetu tutatupa, sio kuna mmoja wetu atasema mbona wakabarikiwa mimi sikubarikiwa. Lakini sisi zote tuimbo haleluya tukiwa kitu kimoja. Amen. Tuendelee.
No rĩrĩ, tũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati na Tobia o na Arabu na Amoni na Ashidodu maiguire atĩ wĩra ũcio wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte no ũrathiĩ na mbere, o na atĩ mathenya marĩa matharũku nĩmaitĩkĩte gwakwo, magĩkĩrakara mũno. Nao othe magĩgĩthiĩ ndundu, magĩcirĩra gũka kũhũrana na Jerusalemu, makũgere ngero.
Soma mpaka 9.
No ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ, na tũkĩiga andũ a gũtũrangĩra harĩo mũthenya na ũtukũ. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ.
Okay, amen. Lakini wakati Sanbalati, Tobias, Waarabu, Waamoni na watu wa Ashodi waliposikia kuwa ukarabati wa ukuta za Yerusalemu ulikuwa umeendelea na ya kuwa nafasi zilikuwa zinazibwa Walikasirika sana. Wote walifanya shauri pamoja kuja kupigana dhidi ya Yerusalemu na kuchochea machafuko dhidi yake. Adui hakufurahi. Wakati ukuta ulianza kujengwa na nyumba ya Mungu ikaanza kujengwa, tunaona adui wa Mungu hawakufurahi. Kama vile si wengi wanaweza furahi wakiona unasimama tena. Si wengi watasema ya kwamba walitarajia utasimama tena. Wengi watasema ya kwamba haikuwa usimame tena, ilikuwa uishe na uishe na ufike mwisho. Ilikuwa already wengine mali zao already zimepangiwa. Mali zao wengine zimesimama, kwa hiyo nyumba haitasimama tena. Kuna wakati itafika hiyo kwamba mali zitakuwa yao. Kwa hivyo naye Sanbalati na Tobias na Mwarabu hakukubali ya kwamba ukuta inaweza simama, lakini kinyume na mapenzi yao ukuta imeanza kusimama. Kwa hivyo hawakulala. Wakristo wa Mungu, tusifikiria kwamba tutakaa bila kuomba na tutarajie mazuri. Tutatoka kwa wema wa Mungu na tutarajie mazuri. Tutakuwa watu wa kusema tuliahidiwa tupate mazuri. Ni kuingia kwa magoti, kupelekana na Mungu wetu ili ushindi upatikane. Amen. Kwa hivyo hatukuambiwa tumetendewa ili tukalale. Hatukuambiwa tumetendewa ili tuanze kuwa kwamba ni watu wa kufungua macho na kuangalia. Bali ni magoti tutapiga zaidi. Ni kazi ya Mungu tutaifanya kama hatukuwa tumeifanya mbeleni. Ni Mungu wetu tutatafuta kwa kina kirefu na upana. Amen. Kama ulikuwa umezoea kuingia ndani ya nyumba ya Mungu umechelewa, kuanzia leo wacha kuchelewa. Amen. Kama kuna kazi unajua ulikuwa ufanye hapa na huko unaifanya, itimize kama hujafanya tena. Amen. Kama wewe ulikuwa mwimbaji, ingia kwa uimbaji. Kama ilikuwa kazi yako ni kupiga makofi na kusema Bwana asifiwe, sema na useme maradufu ya ilikuwa unasema. Amen. Kwa hivyo nyumba ya Mungu viungo zake zote sipatane na sifanye kazi ya Mungu. Amen. Na mshene iwashe. Amen. Tuwae ya kwamba ni watu wa Mungu na watu wako nyumba moja, kiungo kimoja na mwili mmoja. Amen. Ili wakati tunafanya mambo yetu, hakika isemekane hawa ni watumishi wa Mungu. Amen. Tuwe kama mitume, tunaweza kuwa labda hatutatoshana, lakini tuwe na heshima kwa kila mmoja wetu. Amen. Kwa hivyo neno inatuhimiza tuwe kitu kimoja. Watu wa Mungu hawakuwa wanatawanyika. Ilikuwa hata wakati wa Musa walikuwa wanatembea wakiwa kitu kimoja. Sauti walikuwa wanasikia moja ya Mungu. Musa akinenewa anaambia watu wa Mungu, Bwana wetu Mungu anasema hivi na hivi. Na wanafuata yale maagizo ya Mungu. Lakini wakati huu ubishani mwingi kuliko sauti ya Mungu. Roho anaongea hapa, bado wengine wanasema kweli huo ni roho? Si roho, alikuwa wewe basi. Kwa hivyo ni vyema tuwe kitu kimoja na tuanze maswali. Maswali utauliza kwako nyumbani ukitaka. Uko na wakati ya kuuliza maswali kwako nyumbani. Lakini kama ni mambo ya roho, tulia na utulie na usikie roho. Amen. Sababu wengi wanaulizana, na huyu alikuwa roho kweli, alikuwa wewe. Kwa hivyo ni vyema tuanze na tuweke hiyo maringo chini na tukiingia ndani ya nyumba ya Mungu tunyenyekee. Amen. Watu wa Mungu tumefika kiwango ya kwamba hatuelewi roho ni nani. Ni kama mama mwingine anaongea tu. Hapana, tuweke au mwili chini ya Mungu ienee juu. Amen. Kama ni roho amesema, tunakaa kweli roho amesema. Maswali mingi wachana nayo, utauliza kwako nyumbani, hayo yanahusu wewe. Hii ya Mungu achia Mungu afanye. Amen. Yeye hutenda mambo ya ajabu yenye ambayo haijulikani. Kama Sunday nani alielewa tulifanya nini kweli? Kama tungekuwa tunafanya nini, au tungesema tushinde hapa the whole day. Lakini tulifanya masaa chache, lakini Mungu wetu ameonekana. Kwa hivyo, na kama tungeambiwa tuweze kusema ni ya nini tunafanya, ubishi haitakikani ndani ya nyumba ya Mungu. Ubishi isifanywe na watu ya roho. Ubishi isifanywe na wale watu wateule wa Mungu. Wacha hiyo kwamba kama roho amenena, hata yeye mwenyewe hastahili kuuliza mbona aseme hivyo. Yeye ni tarumbeta tu amepiga na hana jibu ya kujibu. Kwake ni kwamba roho amesema, na hiyo tu imetosha. Na ya roho haina mambo hapana, nafikiria ni A and amen. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, tukue kiwango ingine. Tuache utoto hapa chini, tuinuke tena. Tuongee kama vile kuna nyumba inasemekana mzazi akisema usijaribu kumjibu, amenena. Kuna wazazi wale pale mbele walikuwa wanasema akisema jambo hivi A and amen. Utasikia watoto wanabishana kwa mambo mengi sana. Lakini na wale watu tunaita watoto si watu wa miaka 10, miaka 30, miaka 40, na 50 na 60 na 70. Lakini mwisho wanasema bali na hiyo tunaonena, mzee amesemaje?
Neno ya mzee wakati itaanguka hapo, hakuna kujibu. Si amesema. Mbona ya roho hatusemi hivyo? Na yeye ni Mungu. Ya roho mbona tunauliza huyu alikuwa roho kweli? Alikuwa wewe basi. Kwa hivyo ni vyema tuanze kuona ukuu wa Mungu ukiwa ndani yetu na maneno ya Mungu ikiwa kubwa ndani yetu. Tusione tu ni kitu ya mchezo. Tusianze kusema huyo mama alikuwa anasema ni mama yako ama alikuwa mama ya kanisa. Alikuwa anatumiwa na Mungu. Leo wacha tuongee ukweli, kwa sababu neno la Mungu limehidhiakiwa sana na watu wa Victory wakati mwingine. Roho ananena yale mambo inakuja sema hapo baadaye, hiyo hakuwa roho. Unaona hiyo already umeanza kukoseza watu. Wote ya Mungu tufanye kuwa ya Mungu. Ya chai tufanye ya chai, ya chama tuifanye ya chama. Ili wakati tunasema Mungu amenena, hakika itakuwa ni Mungu na Mungu na watu wake. Amen. Na akija kutenda atatenda, ukuu wake itaonekana ndani yetu. Naweza kuwa mimi mwenyewe ndani yangu imani yangu ni duni kiasi, lakini sitabishana na mwenye ambao imani yake ni kuu. Sitaki kutoa Mungu kwa mtu kwa wema wa Mungu. Sitaki kunena yale mambo itakasirisha roho. Hatuwezi rausha hasira za Bwana tukiwa na Victory. Kwetu ni kulimia ile kidogo tumepokeza na Mungu. Amen. Na kuishi ndani ya Mungu ili tumpendeze. Amen. Tukiitwa watu wake tunaitika watu wake. Amen. Akisema nimewatuma, nimewatuma. Amen. Usiulize maswali mbona huyu fulani ametumwa. Wacha atumwe na Mungu, Mungu anamuelewa kuliko yeye. Amen. Kwa hivyo yetu ni kunyenyekea. Tukiingia ndani ya nyumba ya Mungu tunapeana roho zetu. Tunakuwa na wajibu moja, kusikia roho anasemaje. Yale ambayo ametuagiza tunafuata bila kuuliza. Hatutaangalia nyuma, kando na kando. Hatutaangalia nani wametumwa nani na nani, wenye wametumwa wachana naye. Amen. Na neno la Mungu ikafikiana. Amen. Kwa hivyo tuanze kujirudia. Tuanze kuona ukuu wa Mungu ukiwa ndani yetu. Tuanze kuona mambo ya Mungu kwa upana ndani yetu. Ili wakati tunasema tumeamrishwa na Roho, hakuna kujirudia nyuma, hakuna kuuliza maswali. Yetu ni kama wale askari ambao wanapewa amri ya kusema mkubwa wetu amesema. Amen. Na all is well. Amen. Kwa hivyo tunaona kwamba okay. Kuta za Yerusalemu ulikuwa umeendelea na hayakuwa nafasi zilikuwa zinazibwa. Walikasirika sana. Wote walifanya shauri pamoja kuja kupigana dhidi ya Yerusalemu na kuchochea machafuko dhidi yake. Lakini tulimwomba Mungu wetu na kuweka ulinzi mchana na usiku kupambana na tishio hilo. Inaweza fika kiwango labda mengi itafanywa. Kama hawa wakati walisikia hawa adui wazao wameamka, waliweka ulinzi. Kumbuka bado ni agizo wa Mungu anatimiza na weka ulinzi. Na Mungu yuko na nguvu na uwezo wa kusimamia watu wasiwataka watu. Lakini walielewa kwamba vile adui amesimama ni maombi na kutenda na kuchunga. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu tusigojee anything tuletee na bakuli, chukua nimekupokeza. Kama itafika mahali tuone inastahili tukae vile inastahili, ama tuwe tujichunge. Amen. Tusisemange si tuliahidiwa. Na hiyo ndio shida tuko naye. Nikishaahidiwa ni kula na kushiba na kulala. Mungu atatenda. Lakini hawa tunaona ingawa wanajenga, watezi wao wanapangia mabaya, wanaajiri watu wa kuwalinda na bado wanaendelea kujenga. Nasi tunaweza kuwa hatutaajiri watu wa kutulinda, lakini tutaingia kwa maombi. Tutafunga midomo yetu kiasi fulani. Hatukatuwa tunamwaga mambo yetu kwa kila mtu. Iwe ni wewe na nyumba yako, ni wewe na wewe peke yako, ni wewe na wewe na Mungu wako vile alikuahidia. Kwa hivyo na pia tutayazingira yale ambayo tumeahidiwa na maombi. Amen. Ili tukafikiana mahali Mungu anataka kufikiana. Amen. Wengi wametoka kwa hii dunia wakisema tuliahidiwa tu kuona Mungu akitenda. Si kwa sababu hangetenda. Labda wakati uliahidiwa hiyo neno tu kuambia umebarikiwa, uliingia mambo yengine kusema nangoja Mungu wangu atende. Lakini kuna kazi inastahili kufanya. Amen. Kuna kitu Mungu anataka kuangazia ndani yako. Kuna jambo Mungu anataka kuona ndani yako. Kuna matendo anatarajia kuona ndani yako. Kuna matunda anatarajia kupata ndani yako ili mpelekane pamoja. There is no way utabarikiwa na ukae vile ulivyo miaka yote. Kuna kiwango fulani Mungu atakupeleka. Wakati Abraham alitolewa nchi ya Ur na wakawa Wakaldayo hawakuwa watu, neno inaniambia hawakuwa watu wa Mungu.
Walikuwa watu wa kuomba vinyago na zile vitu vingine. Wakati alitenganishwa na wale watu kuomba vinyago, yeye alikaa kama kadri ya mapenzi ya Mungu. Hakurudia yale ya nyumbani, alienda kusikiliza Mungu. Nasi yetu si ya mahali tumetoka, si ya mbali yenu, si ya wazazi wako, ni wewe ufuatane na Mungu wako ili akuongoze katika ile njia anataka kuongoza. Amen. Na wakati huo baraka zetu tutafikiana. Shida ni kwamba tuko hapa tukisema Bwana asifiwe, kesho tunaenda kuchinja huko nyumbani. Tunaingianga na wazee wa mitaa. Tukiwa huko hatuimbi wimbo ya Mungu tena, tunaimba ya huko. Bado utakatifu wetu tunasema bado tuko na Mungu. Hapa zile dua tumefanya huko ni kinyume na Mungu. Tunangojea kubarikiwa. Watu wa Mungu lazima tujitenganishe na yale maovu ya Mungu hataki. Amen. Na ni shida kwa binadamu kujitenganisha na maovu ya Mungu. Shauri uovu ikitana pande hii, hata unaweza jikwaa ukikimbia huko. Hata unawacha yote. Leo si siku ya kanisa. Kuna dhabihu tunaenda kutoa pande ile. Bado unasema Mungu asifiwe kwa huko. Hata wao wanaimba hiyo wimbo kwa huko. Tukae tukiwa watu tofauti. Tukae tukiwa kuelewa Mungu wetu ni nani. Hapa Roho wa Mungu amesema neno moja. Ukipatana na wale, na nimeona hiyo kitu hata kwa YouTube. Ukipatana na wale watu mnasoma Biblia hapa, wanalinganisha na yao hapa, bado naona bishop wengine wako huko wakisikiliza. Mpaka najiuliza wanashare nini hapo? Inastahili kama wewe ni Mkristo, jitenge na Ukristo wako. Yao kama ni mzuri wafuate yao, wewe fuata yako. Kristo hakuna mahali aenda akashare na watu fulani na watu fulani. Ilikuwa watu wa nia moja ndio walikuwa wanafuata Kristo. Amen. Kama hawana nia ya Kristo, wacha waende kwa nia yao. Yale ambao wanafuata wachana na hiyo, haikuhusu wewe. Hata hapa Roho amesema wachana na yale wanafanya na usiwafuate na usiongee. Ondokea. Kwa hivyo tuanze kuondokea yale mabaya. Tuanze kuondokea yale ambayo haipelekani na Kristo. Tujitenge na yale ambayo inafanywa hata kama ni kwa majirani yetu, kwa nyumba zetu na ukoo wetu. Kama wameingia katika hiyo kufanya hiyo madhabahu yao wanafanya, wacha wafanye na usiongee na usiwaulize maswali. Wakati wanaenda kufanya hiyo mambo, kuwa busy na mambo yako. Amen. Fuata Mungu wako naye ataonekana. Amen. Kwa hivyo ni vyema tuangalie chenye ambao tumepokezwa. Unaweza pokezwa kitu kizuri, lakini lazima uilimie. Utailimia kwa njia gani? Si kwenda kujichanganya huko nje, si kwenda kuingiana na watu wa mataifa, lakini ni kufuata mambo ya Mungu. Amen. Ili mambo yako ifikiane. Ili ile dua tumefanyiwa asubuhi ya leo, ikawa kuna siku tutasema hakika Mungu ulikuja kwa upana. Amen. Na umetutenganisha na dunia. Amen. Kwa hivyo ni vyema leo usikie kama nakukwaza. Nakukwaza kwa sababu nataka tupelekane pamoja. Amen. Nakukwaza kwa sababu nataka tuache yale mabaya tuende kwa yale mazuri. Amen. Sikukwazi kwa sababu niko na nia nyingine kwako. If anything ukibarikiwa ni yako na nyumba yako. Amen. Kwa hivyo ningetaka tufuate ya Mungu vilivyo. Tukiwa kitu kimoja na tuende kwa njia moja, hakika ukuu wa Mungu utakuwa ndani yetu. Na mengi tutaona mazuri. Kuna kuta zitaanguka. Kuta za ubaya kwa nyumba yetu zitaanguka. Vifo ambao si za kawaida zitasimamishwa. Matendo maovu ambayo inafanyikana ikifika kiwango lazima ifanyike kwa nyumba itasimamishwa. Amen. Kumbuka wakati moja hapa kuliingia, ilikuwa weekdays miaka kadhaa. Kukaingia kijana mmoja alikuwa na mke wake alikuwa na kilio kiasi. Walisema sijui wamepata accident sijui wapi huko. Na wakati walipata accident, baada ya kupata accident, hiyo kijana mke wake alisema kuna mtu wamezika sijui nani na nani, na wametabiriwa ya kwamba hata fulani na fulani na fulani wataenda, hii nyumba yangu inaisha. Na huyo mwenye alikuwa ameolewa kwa nyumba vile alipata accident pale, sijui hapa ili ya Ruaka. Huyo mke akamwambia, tumeona yale mafika yafika mbele, yes. Tumeona yale pia tumetabiriwa yeye. Akiwa huendi kutafuta usaidizi kwa Mungu, tunatengana siku ya leo. Ukae huko ungojea kifo, mimi nirudi kwetu. Na mume kikao cha ndoa akasema, basi twende wapi? Akakubali, wakaingia kwa kanisa. Na wakati waliingia hapa, kuna mambo Roho alinena. Ukinikubali, ukinifuata, ukiwa mwema kwa nyumba, ukiwa mwema kwangu na tupelekane na wewe, hiyo kifo yote nitasimamisha kwa nyumba yenu. Na akasema mambo yalikuwa makuu sana. Haitajiki ati kila mtu aingie kwa nyumba yangu, kwa nyumba yenu. Lakini wewe peke yako unaweza simamisha hiyo kifo na yale mambo umetabiriwa ifike mwisho. Kwa hivyo naamini hiyo Kristo, hiyo Roho wa Mungu alinena hiyo kijana siku hiyo, ndiye amenena asubuhi ya leo.
Amen.
Na ndiye anaweza simamisha yale maovu ambayo yanatendeka kwa nyumba zetu. Ndiye anaweza tujenga upya siku ya leo na tuinuwe upya siku ya leo. Na aibu atatuondolea siku ya leo, bila kujali tumeaibika miaka ngapi, bila kujali tumekuwa na shida miaka ngapi. Mkikuyu anasemanga ng'aragu ya miaka ĩninagwo na thani ĩmwe. Hustahili sahani 20 kwa sababu umekaa na njaa miaka na miaka. Sahani moja tu inakutosha na ukula useme nimeshiba. Kinyume na hiyo ni kuharibu tumbo, unaharibu. Kwa hivyo leo naamini ya kwamba kuna mazuri itatendeka. Na ni vyema tuanze kuzama kwa neno la Mungu. Ni vyema tuanze kuona ukuu wa Mungu wetu. Ni vyema tuanze kuona Mungu wetu akituangazia yale yako mbele. Dhihaka mara mingi tumeambiwa hamtafika kiwango fulani. Haya na haya hamtaweza. Haya na haya ingawa mmebarikiwa hamtaanza hizo baraka. Lakini kwetu siku ya leo tumepokezwa na Mungu wetu. Amen. Na hakuna mwenye anaweza simama mbele ya hizo baraka unless tushindwe kufikia hizo baraka tukotoka kwa wema wa Mungu. Amen. Na ndio nasema ni vyema kusikia neno la Mungu, kuiwaza na kuelewa ya kwamba nimeahidiwa. Na mwenye kuniahidi si Kamau ama Njoroge. Si yeye amekuahidi, tumeahidiwa na Mungu. Na kwetu ni kila nichukue jukumu yangu, uchukue yako, fulani achukue yake, na tuingie katika hali mahali tumeambiwa, na tutapokeza Mungu wetu. Amen. Kwa hivyo ni vyema tuanze kuona ukuu wa Mungu. Ni vyema tuanze tusemange hao wokovu, sisi wokovu wa Victory. Amen. Sio ati yule mhubiri, si zote tumeitwa kwa njia moja ama nyingine na Mungu. Na katika hiyo hali tumeitwa na Mungu wetu, lazima tuwe kitu kimoja. Lazima mambo ya Mungu ifikiane. Lazima tuache mambo mengi, tuangaze tu mafikiri yetu kwa Mungu, matendo ya Mungu, ukuu wa Mungu, uwezo wa Mungu na mahali anaweza kutufikisha. Na hakika kuna siku tutasema haleluya tukiwa kimoja. Amen. Na hakuna jambo mzuri kama wakati tusema haleluya, that means tumeshindaniwa ama tumeshinda. Wakati moja, hii ni hadithi ambayo sijawahi sema kwa kanisa, na nimekaa naye miaka mingi. Leo ninasema ikiwa personal, na inaweza labda hiyo kwa wengine. Tukiwa kule chini, kule mahali tulikuwa pale chini, wengi wenu mlikuwa huko chini. Nikawa siku moja nikawa nimelala, na ile neno ilikuja, nilisikia kwa sauti ikaita, kwa sauti ikaitika, nikaambiwa unaingia katika mtihani. Sauti nimesikia mzuri, tena waongea kwa upole mzuri sana, na nikaambiwa hii mtihani inaingia, lazima upite, huna budi kupita hii mtihani. Nami nikaamka nasema, Mungu wangu, nangoja ikuje, nitapambana naye. Nikangojea mwaka wa kwanza, mtihani hakuna. Wa pili, mtihani hakuna. Tunazidi kukaa, mtihani hakuna. Tukavuka pande hii. Bado ndani yangu mtihani yangu itakuja lini? Tunakaa, tunakaa. Siku moja nikapata niko kwa darasa. Na hiyo darasa vile nilipata, ikawa kuna maswali tulizo na mwalimu. Na ile maswali tulizo na mwalimu nikajiuliza, ikawa ilikuwa ya hesabu. Nikasema kwa hesabu mimi si mzuri hata kidogo. Lakini nikapewa answer na Roho wa Mungu. Nikaona vile sasa nikipewa hivi, nikijibu hii, niambiwe ni proof vile nipate hii answer. Do I know how to prove? Binadamu ni yule yule tu. Kuinua mkono juu, wengine wote wakaulizwa. Mimi wakati niliulizwa nikajibu ile Roho alikuwa amenipea. Nikamwambia yes, amepata. Sikuambiwa ni prove anything. Maono yangu ikaisha hapo. Nikakaa nikiwa, oh, kumbe Mungu niko kwa darasa. Nikakaa tena muda mrefu yenye siwezi jua ni gani. Muda mrefu hata nikaribu sema bado niko kwa mtihani, lakini ninakuja. Nikajipata wakati mmoja nikiwa kwa darasa. Nasema hiyo, nasema yangu sijawahi sema hiyo kwa kanisa. Sijawahi fikiria nitasema, lakini wacha leo niseme kwa sababu Mungu ni mwema. Na nikapata tukiwa kwa class. Na hiyo class ilikuwa kama darasa zile watu wanafunzi wanakuanga, kama secondary vile wanakuanga. Kila mtu na roka yake, na ikawa hiyo class ilikuwa women mlikuwa wengi. Akina dada mlikuwa wengi. Na dada vile mlikuwa wengi, nilipata, kwani nasoma na akina wao peke yake, hakuna wanaume wengine. Na macho ikafunguka yangu. Na vile mlikuwa watu walikuwa wamekaa ndani ya hiyo darasa, nikaanza kuona result imeanza kupeana. Nikaanza kuona zile watu walikuwa wanapata, akina dada wengi wenu mlianguka. Mlipata 45. Wengine 50. Wale walikuwa wamejaribu walipata 50. Lakini nilifurahi hiyo siku, furaha sijaifurahi.
Shauri, kuna wakati nilisema nikiona imeoa wengine, yangu ililetwa, yangu ilipokezwa na mkono, ndio mkono umefika kiwango hii. Sikuona zaidi ya hiyo. Lakini ilikuwa furaha tele wakati nilipata napokezwa certificate yenye ilikuwa na inaitwa ile kitu ya shamba inakuanga stamp, seal, ile seal. Seal ndio wataelewa hapa. Seal ilikuwa seal kubwa sana kama ile kwa ya shamba. Na signature ilikuwa imetoka from one side to the other side. Na whatever I got, niambia Mungu wetu nashukuru na nisifu jina lako takatifu. Nikajua kwamba mtihani nimepita. Si ya kwamba nilipata 100%, lakini sikuwa mbali sana. Nilikuwa hapo karibu, sikuwa 50 kama nyinyi. Kama dada. Wacha nilinge kidogo. Lakini I got over them na mbali kiasi. Kwa hivyo ni hata niamka nikamwambia mke wangu, unajua nimepita mtihani. Mtihani ya Mungu, nimepewa certificate, nimepokea certificate na nimefurahi ndani ya roho. Kwa hivyo na nikaona Mungu ukuu wa Mungu. Na si watu, si kwamba nilikuwa mzuri sana, na si kwamba matatizo haikukuwako, lakini Mungu alinipima na kiwango yake na nilifurahi. Watu wa Mungu, leo tumewekwa katika mtihani mkuu, mtihani wa kila mtu maisha yake, na lazima tushinde hiyo maisha, tushinde yale ambayo tumepokea siku ya leo. Lazima tushinde mwovu shetani. Lazima yale ambayo imetulemea amesema atatuwezesha. Amen. Kwa hivyo ni kama mtihani, kila mtu na mtihani yake. Amen. Na Mungu atakupima na kiwango yake. Wewe ambao unaendelea kusema ya Mungu si ya maana, labda utabaki nyuma. Wewe ambao hujitolea kila wakati ya mambo ya Mungu, atakuinua juu. Wewe ambao anaelewa roho yako, ukuji kwa mzaha ama mambo ya Mungu kwako si ya mzaha, atakuinua. Amen. Kwa hivyo tumewekwa katika mtihani kila mmoja wetu, watu wa One Victory, na lazima tushinde huyu mtihani. Na matunda ya mtihani mataifa yataona. Amen. Watanena kusema ya kwamba hakika Mungu wao ametenda. Hakika kumbe walikuwa na Mungu. Kumbe walikuwa wanajua wanatumikia nani. Leo amesema atajidhihirisha ndani yetu, yeye ndiye Mungu. Na atatenda na ukuu wake utaonekana ndani yetu. Kwa hivyo yetu ni kumtafuta kuliko mbeleni. Amen. Yetu ni kutenda mapenzi yake. Amen. Yetu ni kufuata njia zake. Haijalishi Sanbalati na Tobias na Mwaramu watafanya nini ndani yetu. Hata kama tumezaliwa nyumba moja na wao, hata kama umekuwa watu wa karibu, wanajua wakati unawakisha moto, wakati unazima hiyo moto, wakati unapika na wakati unakula, haijalishi, lakini tunajua kwamba Mungu wetu ataonekana. Amen. Kwa hivyo tuko na tumaini kuliko mbeleni. Tuko na ushuhuda mpya ambao uko mbele zetu. Tuko na jambo ya kujivunia tukiwa mbele ya Kristo. Kwa hivyo ni kuanza kuangazia macho yetu kwa Mungu. Ni kuacha kufunga ya dunia tuangalie kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo wa Kristo tukae kama vile farasi inakuwa imefunga gidamu. Inaangalia tu mahali inaonyeshwa iende. Si unasikia wimbo unapigwa pande hii unaruka pande hii. Si unasikia kuna kitu inayo pande hii unaruka pande hiyo. Fuata ya Mungu na Mungu atakuonekana. Amen. Kuna kitu mnashika kweli? Amen, amen. Hapo sawa, hapo sawa. Kwa hivyo ni vyema, kwa sababu lazima tupelekane. Lazima tuache yale ambayo ilikuwa ya chini sana. Tuende ile kiwango Mungu ametufikisha. Lazima tufike kiwango ya kwamba Mungu wetu ataitika Mungu. Mungu wetu atainuliwa. Tutainua Mungu wetu. Si tukiwa na njaa, si tukiwa na kilio, akiwa tutalia ni furaha, ni furaha ya yale Mungu atakuwa ametenda makuu yetu. Amen. Kwa hivyo tuanze kuinuka. Tuanze kama vile wachezaji mpira wanasemaga, tuende kiwango kingine sasa. Hapa tumeweza. Hii ligi ya chini tumeondokea. Tuko ligi ya juu kiasi. Amen. Yetu ikawa ni zaidi ya mataifa sasa. Yetu ni itakuwa ni yetu na Mungu wetu. Amen. Ili Mungu akatushindania. Soma from 10.
Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Nacio thũ citũ ikiuga atĩrĩ, Matikamenya ũndũ o na ũrĩkũ o na kana mone na maitho, nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo.
Endelea mpaka 12.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi arĩa maatũire gũkuhĩ nao moimaga kwao magoka kũrĩ ithuĩ, makĩrũmanĩrĩria o ta maita 10 gũtwĩra atĩrĩ, andũ aya nĩmareyũngania moke matũhũre matũnine, matumĩte na mĩena yothe.
Amen. Wakati ule ule watu wa Yuda walisema, nguvu za wafanyakazi zinapungua, nacho kifusi ni kingi mno, kiasi kwamba hatuwezi kujenga upya ukuta. That means hata ndani yao kuna watu walikuwa wanakosa nguvu. Kuna watu walikuwa wanaona watalemewa. Kuna watu walikuwa wanaona labda haitawezekana. Lakini labda kuna wale wachache walisema itawezekana kwa sababu ni Mungu ametumana. Amen. Nasi itawezekana kwa sababu ni Mungu ametumana. Amen. Haijalishi ni wapi ulitupwa. Haijalishi nini ilitendeka juu yako. Haijalishi umepitia mangapi. Haijalishi umelishwa nini. Haijalishi ni ndoa gani imefanywa. Bali Mungu amesema. Amen. Kwako ni kama rundo ya yale mambo imetendwa. Lakini haijalishi. Mungu huja siku moja na kuinua. Mungu huja siku moja na huisha. Mungu huja siku moja na kutushindania. Kwa hivyo macho yetu ni kwa Mungu. Si yale ambayo tunajua tumepitendewa, si yale ambayo tunajua tumepitishiwa, si yale ambao wamenena juu yetu, si yale ambao walikuwa wakifanya kila wakati. Wajua binadamu kuna mahali nafikaga you give up. Na ni rahisi sana ku give up. Shauri ulijaribu miaka 10 bado hakuna kitu. 15 hakuna kitu. 20 hakuna kitu. Unafika kwa unasema sasa nimewachia Mungu sasa. Leo tumewachia Mungu lakini bado tuko magoti. Amen. Kwa hivyo tutazidi kuwa kwa magoti na tumewachia Mungu atupiganie. Amen. Tutazidi kuomba Mungu wetu lakini ushindi lazima tupate. Amen. Kwa hivyo ni dhahiri ya kwamba Mungu ametuahidia kwamba imefika mwisho. Amen. Hata hii ukuta alikuwa ameambia Nehemia, nenda ujenge, lakini bado pingamizi ilikuwako. Nasi mambo ya Mungu tusitarajia kwamba ni kuwasinia kuambia pokea. Hizi pokea, enda kwa magoti pokea. Amen. Enda kwa magoti upigane hiyo vita. Amen. Enda ufanye kama vile Mungu anataka ufanye. Anakuarifu ufanye. Ili wakati anakupigania ushindi upate. Amen. Kwa hivyo ni vyema watu wa Mungu tusianze kulalamika. Within a month or within 2 months, labda wengine utasema tuliahidiwa tu, lakini kama vita imekuwa kali. Itakuwa kali kwa sababu watezi wako labda wanaona kama kuna jambo inaendelea. Lakini kama tutakuwa ndani ya Mungu, ushindi itakupatikana. Amen. Na hiyo ushindi ndio tuongea siku ya leo. Hatuongei kushindwa, hatuongei kuachiliwa, hatuongei kusema kwamba haiwezekani, inawezekana. Amen. Ndani ya Mungu inawezekana. Amen. Kwa hivyo tujue kwamba inawezekana. Amen. Pia adui zetu walisema kabla hawajajua au kutuona, tutakuwa pale pale katikati yao na tutaua na kuikomesha hiyo kazi. Kisha Wayahudi ambao walioishi karibu nao walikuja zaidi ya mara 10 na kutuambia, popote mtakapo poelekea watatushambulia. That means hata already wametangaziwa hali ya hatari. Hakuna vita haikuangi na hali ya hatari. Ukiingia katika vita ni ujikaze na ujifunge mshipi vyema. Ukiingia ndani ya vita ni ujifunge zana za vita. Jifunge jiji, jifunge ukweli kinywani yako. Jifunge ingine inaitwa chepeo ili uweze kupigana hii vita. Walijifunga na waliweza. Kwa hivyo walijua kwamba hata kama ni Mungu amewaahidia lazima ingekuwa na ubishani. Na haijalishi wenye kubishana nao wanaongea nini, lakini ushindi ulikuwa juu yao. Tuendelee. 12, 13.
Tondũ ũcio ngĩgĩkĩiga andũ hakuhĩ harĩa sorry. Tondũ ũcio ngĩkĩiga andũ handũ harĩa hakuhĩ na kũu thutha wa rũthingo rũu, manyitĩte hiũ cia njora ciao cia njora na matimũ ona mota ona ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. Ngĩkĩbara wega, ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa Marĩ igweta ona aathani ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩre, ririkanai Jehova we ũrĩa mũnene na wa kũmakania, mũhũranĩre ariũ a ithe wanyu na ariũ anyu na airĩtu anyu na atumia anyu ona nyũmba cianyu.
Amen. Kwa hivyo niliweka baadhi ya watu nyuma ya sehemu za chini za ukuta kwenye sehemu zilizo wazi. Niliwaweka kufuatana na jamaa zao, wakiwa na panga zao, mikuki na pinde zao. Baada ya kuona hali ilivyo, nilisimama na kuambia wakuu, maafisa na wengine wote, msiwaogope, mkumbukeni Bwana ambaye ni mkuu, mwenye kuogofya. Piganeni kwa ajili ya ndugu zenu, wana wetu na binti zetu, wake zetu na nyumba zetu. Kwa hivyo hawa, ingawa walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, walielewa vita, hata kama wanapigana, kwa sio kila mtu angepigana, wangepigana juu ya nyumba zao. Walisimama vyema ili nyumba ya Mungu isimame, ukuta irudishwe. Nasi ya vita yetu tunapigana juu ya yale ambayo tumepitishiwa kwa nyumba zetu, kwa ndugu zetu, kwa wengine ambao hata hawajui kuomba. Kwa hivyo tusimame vyema tukiwa wana Victory, ili ushindi wa Bwana upatikane, ili wakuu wa Bwana upatikane, ili kawa hata kama hawasikiani mahubiri yetu, watakuja kusema akiwa tumefikishwa hapa na Mungu, tunataka kujua Mungu wetu ni nani. Amen. Na hakuna ushuhuda mzuri kama mtu Mungu akikufuata kusema kwamba hakika tangu ingie hiyo nyumba ya Mungu tumeona mabadiliko, nami nimekuja kutafuta uso wa huyo Mungu ambao ulimfahamu. Amen. Inakuwa already umehubiri zaidi, umefuta mmoja kutoka mwenye ambao hakuwa anajua Kristo na ameingia nyumba ya Kristo. Amen. Na usijali, si lazima ingie hapa, hata kama ataingia mahali kule kutafuta Kristo, hakika umehubiria. Amen. Na itakuwa kwamba ni ushindi kwa nyumba ya Mungu. Amen. Kwa hivyo ni vyema matendo yetu ikawa ni kama kitabu inasomeka, kitabu ambao inaangaa, kitabu ambao mataifa yakiona watasema kwamba huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu ya kwamba ukimuona wachana na yeye. Mengi tumesikia masikio yetu ya ambao sio ushindi, mengi yamenenwa ambao ni dhihaka, mengi yamenenwa watu hatuwafahamu hata hatuelewi, lakini labda hatujajibu. Lakini jambo moja najua ni kwamba wananyoshea kidole yale ambao hayaelewi ni nini. Shauri utapita kwa barabara, kama siku moja nilipita nilishukia hapa junction, na ikawa nikitoka huko chini kishuka hiyo gari, kuna watu wanakuangalia ukishuka from the other side. Wameona umeshuka gari imetokea huko na wanaelekea huko. Ni kama okay, ulikuwa unaenda opposite direction yao. Na ukifika hapo lazima kwanza ukiwa na kola. Wewe mhubiri unaenda. Kashindwa, na nimeona umeangazia uso wangu from there mpaka hapa. Nikavuka tu nikapanda nikaenda. Topic inaanza hapo. Sijajua hiyo vile wanafikia au ni kitu gani. Sikuongea na sikumuongea na sikutaka kuomwea nimesikia. Shauri nilijua hana kitu kingine imebaki ndani yake. Kitu ya kwanza, ukiona mtu anaelekea kanisa, wacha kupigana na yeye, si kuona kanisa ni anafanya maovu. Maovu ni mengi kama inafanyika kwa hii dunia. Kwa hivyo utanenwa. Kwanza kola ni kitu baya kwa hii dunia siku hizi. Huwa inadharauliwa kweli. Kola ni kitu inafanya kaza ingine, mwingine hata atafanya vituko mkiwa na sio, ai, hii kitu ni kama hii kitu haitupendeki. Lakini uzuri ni kwamba hatukuvaa kwa sababu tuliambiwa na binadamu tuvae. Hatukuvaa kwa sababu tulifikiria kiwango tunasema ni vyema tuvae kola. Bali ni Mungu alituvalisha. Amen. Na kama yeye alituvalisha hiyo kola, tutaendelea kuivaa. Amen. Kama alipokeza kazi yake tutafanya, tunaomba Mungu atupe nguvu ya kufanya kazi yake. Kama vile wewe naomba, nataka kuomba Mungu akupe nguvu ya kuingia ndani ya nyumba yake bila kukosa. Amen. Kama wewe mwenyewe umekuwa mtu wa hii nyumba, kuwa hii nyumba every Sunday. Wacha kwenda kupika chapati. Wacha kwenda kuhudhuria mambo ambayo si ya maana. Wacha ikawa Sunday ni Sunday. Isiwe kwamba Sunday ndio mko na mkutano. Mikutano tutafanya siku hizi zingine zote. Tukue kama wale watu nilisikia nikiambiwa na mmoja wa Seven Day akaniambia, Seven Day kupika hatupiki. Na ukiniita sherehe kwako siwezi kuja. Lakini wao wanatarajia sana wakuite uende ukapike kwao. Na mnaendanga. Ukweli ni hiyo, Mnaendanga. Waliniambia kuna wakati wanafunga maana hata kwa kanisa na ng'ombe zao. Akiwa ni kukamua, wanakamua nyumba zao, ng'ombe zao za kwa shule fulani wamekaa huko. Lakini wewe kwako itia Saturday wanasema hiyo ni siku ya Mungu, hatuwezi onana na wewe. Lakini kwao Sunday unawacha kanisa unaenda kupika kwao. Kwani Mungu wako si Mungu? Si upe Mungu wako heshima kama vile wapea Mungu heshima? Inakuwa ni dhihaka hata wewe unafanyia Mungu wako. Jita tu no gokanie gwitũ gũtirĩ kĩũria. Who told you? Gũtirĩ kĩũria, nani alisema hakuna swali utaulizwa? Lazima roho yako ianze kujiuliza maswali. Akiwa nikimuita kwangu Saturday hawezi kuja. Mbona niite sasa na niende kwake? That means mimi nikawa niko na upungufu kiasi fulani. Mwambie hata mimi kwetu Sunday hatupatikanangi. Sunday ni siku ya Mungu. Hapana. Kuna mambo lazima utayarishe ABC kwanza, wewe chapati zangu zilipendwa siku hiyo. Hapana. Enda kwa Mungu alipendezwa naye kuliko hiyo chapati. Na uzidi kufanya kazi ya Mungu. Shauri tunafanya madharau ndani ya Mungu. Niliambia mwingine nikamwambia, akaniambia unajua hata ukiniita kwako Sunday siwezi kuja. Hiyo ni dhambi. Nikamwambia na wewe sasa huwezi kuja yeye. Lakini wewe ukiwa na jambo Sunday utaita Wakristo. Na wakuje na wapike. Shauri tulijisahau. Hatujielewi. Ni vyema tuweze kutenda kama wewe huwezi enda 7 day, siku Saturday, hata wewe usiniite Sunday. Wacha ikawa hatupatani. Tupatane hii siku zingine zote. Amen. Sunday ni siku yangu na Mungu na sitahudhuria mambo yako. Akiwa wewe nikuita Saturday utasema hata baada ya church siwezi kuja. Hiyo siku ya Mungu hatufanyi kazi. Kwa hivyo tuanze kuweka mipaka. Tukifika hapa haiwezi vuka hapa, ni hivyo. Akiwa najua naweza enda kwa nyumba ya Mungu, wewe ukitoka kwako unaweza kuja kwangu, ni sawa. Lakini ukisema hiyo ni a holiday, hata Sunday ni holiday kwangu. Amen. Na usiniambie wengine wanafanyanga. Wacha ikawa kwamba vile mfanyi kwenu ndio hata kuja kufanya. Amen. Kwa hivyo tunaona ama tulikuwa tumefika wapi baada ya okay. Okay. Adui zetu waliposikia kwamba tumetambua hila yao na kwamba Mungu amevuruga shauri lao, wote tulirudi kwenye ukuta, kila mmoja kwenye kazi yake. That means wakati walielewa ya kwamba wameweka ulinzi, waliweka yale ambayo wametenda. Adui walielewa yale wametenda. Nao hao walifanya kazi bila uoga na pia waliingia kwa maombi. Hii vita hatuwezi pigana bila kuingia kwa maombi. Hii vita hatuwezi akiwa tutaenda kulala. Hii vita tutashindaniwa na Mungu wetu akiwa tutaingia kwa maombi. Kumbuka spiritually unastahili kuwa online kwa Mungu kila wakati. Unastahili kuwa unaelewa mambo yako na Mungu mnapelekana. Tabia zako na Mungu zinapelekana. Mapenzi ya Mungu, ya Roho wa Mungu ndio mapenzi yako. Mapenzi ya ahadi za Mungu ambayo amekuahidia, Roho amekuahidia ndio iko ndani yako. Mwenye ako kinyume na hiyo mapenzi yako, leo ni inegene ndiye aranegena. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ambao kuna Mungu, akiwa kuna Mungu ataongea kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo ni kama kelele tu, haitazuia Mungu ufaulu. Kwa hivyo yetu ni kwenda na njia za Mungu. Kwetu ni kufuata mambo ya Mungu. Kwetu ni kutenda kama mapenzi ya Mungu. Kwetu ni kuiga yale ambayo Mungu ametuahidia. Na kila wakati tunarudisha shukrani ili aje atende nasi kama mapenzi yake, ili aje atuinue, ili aje atusimamishe vyema, ili abomoe yale mijengo ilikuwa imejengwa ndani yetu, ajenge mjengo wake. Amen. Si amesema atatufungulia mambo makuu ndani yetu? Haitafunguliwa akiwa tutaenda kulala bila kuwaza mambo ya Mungu. Hatutaingia kwa dhambi na tuseme ya kwamba tumeahidiwa. Hatutaingia mambo ya mataifa na tuseme ya kwamba tunajua atakuja tena. Hapana, haitatendeka. Amen. Ni vyema tuende tukijua kwamba ni Mungu tunatumikia. Ni vyema tuende tukitenda kama mapenzi ya Mungu. Tukiwacha ya dunia tukifuata ya Mungu. Tukiwacha ya ulimwengu tufuate ya Mungu. Tukiwacha yale tulikuwa tunafahamu tufuate yale ambayo Mungu ametufunza na yale ambayo ataenda kutufunza. Amen. Ili jina lake litukuzwe. Amen. Ulikuwa umefika wapi?
Okay, tulikuwa tusome 15 lakini ni sawa.
Okay.
Na gũgĩkinya atĩrĩ,
Soma mpaka 18.
hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciaiguire atĩ nĩtũmenyete ũhoro ũcio, Nake Ngai agĩkorwo atũmĩte cira wao ũtuĩke wa tũhũ-rĩ, tũgĩkĩhũndũka ithuothe tũgĩcoka o rũthingo-inĩ, o mũndũ agĩcoka wĩra-inĩ wake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kuuma hĩndĩ ĩyo nuthu ya ndungata ciakwa igĩtuĩka nduti wĩra, o nayo nuthu ĩrĩa ĩngĩ yao ĩkĩnyita matimũ na ngo na mota o na nguo cia igera. Nao aathani makĩrũgama na thutha wa andũ othe a nyũmba ya Juda. Nao andũ arĩa makaga rũthingo o na arĩa makuaga mĩrigo, o mũndũ akĩĩoera mũtĩ wa mbaara, mũndũ o mũndũ wao agakĩrutaga wĩra wake na guoko kũmwe, nakuo guoko kũrĩa kũngĩ akanyita indo ciake cia mbaara nakuo.
Amen. Kuanzia siku ile na kuendelea, nusu ya watu wangu walifanya kazi ya ujenzi na nusu nyingine wakashika mikuki, ngao, pinde na kinga na kifuani. Maofisa walijipanga nyuma ya watu wote wa Yuda. Kwa hivyo walisikia kwamba wanalinda ama wanachunga na pia wanaomba. Pia Mungu aliwapoteza nguvu. Ikawa sasa hawangefuata tena. Na walipata wakati mwafaka wa kufanya kazi. Akiwa tutaingia kwa Mungu na tumuombe na tufuate sheria zake, hakika adui zetu ndio watachoka nasi. Amen. Sio sisi tutachoka, wao ndio watachoka nasi. Na mema tutakuja pata. Tukielewa, wanasema walikuwa wakijenga ukuta. Wale waliobeba vifaa vya ujenzi walifanya kazi yao kwa mkono mmoja na kushika silaha kwa mkono mwingine. Kila mjenzi alijifunga upanga wake upande mmoja akiwa anafanya kazi, lakini mtu wa kupiga baragumu alikaa pamoja nami. Kuna kuwa huu mtu wa kupiga baragumu alikuwa ni kama kuna hii pembe walikuwa wanafurisha ambayo inatoa sauti. Ilikuwa kumbuka wakati wa Israeli, wakati ya Musa ama sijui sana, wacha niseme wakati. Kuna wakati walipewa mambo mawili, wakaambiwa hii baragumu ama hii pembe wanafurisha. Ilikuwa kuna wakati ilikuwa ikifurishwa, wanajua wanastahili kupatana wote. Kuna staili ingekuwa inafurishwa, wanajua ni wakati ya vita. Na hiyo ilikuwa mawaidha ya Mungu alikuwa wamepokeza. Ili haikuwa wapige nduru wakisema woi tumekutwa. Ilikuwa ikifurishwa hiyo kitu wanaelewa hiyo ni amani, tunaenda kukutana katika nyumba ya kukutana ya Mungu. Ikipigwa hii kuna vita, tuingie kwa vita mara moja. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo ambayo haikuwa watu wa mataifa wanaelewa. Adui zao wangeelewa. Labda walikuwa wamesikia hiyo baragumu ikipigwa mara mingi. Lakini wenyeji Waisraeli waelewa kwamba ikipigwa staili hii Mungu okay, kuna jambo Mungu anataka kutufahamisha. Walikuwa wote wanapatana. Ikikuwa njia hii, si akina mama wa mke, ni watu wa vita waende vita. Amen.
Amen.
Nasi tuelewe sauti ya Mungu ni gani. Amen. Na ya mataifa ni gani. Amen. Ili wakati tunaingia kuongea na Mungu wetu, kuna wakati ya kuelewa kwamba tumeingia katika hii hali juu ya ABCD. Tumeingia katika hii hali ya kufunga na kufanya nini juu ya jambo fulani iko mbele zetu. Kuna wakati tumeingia hii na hii shauri kwamba kuna jambo tunatarajia ifanyike. Kuna wakati tumeingia ndani ya nyumba ya Mungu kurudisha shukrani kusema unastahili Bwana. Amen.
Amen.
Ni vyema tuelewe mambo ya Mungu. Tusiende kama watu wa mataifa. Tusiende kama wale watasema kwamba leo tuliingia hatukuelewa, ni kusifu tu na kwenda nyumbani. Wacha ikawa kuna jambo Mungu tunafuata yale Mungu amenena. Na tukifanya namna hiyo, all will be well. Tuendelee.
Nao aaki-rĩ, o mũndũ aarĩ na rũhiũ rwake rwa njora eohete, nao makaga matariĩ ũguo. Nake mũndũ ũrĩa wahuhaga karumbeta akanjikara hakuhĩ. Na niĩ ngĩĩra andũ arĩa maarĩ igweta o na aathani o na andũ arĩa angĩ atĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na nĩ mũnene, na ithuĩ tũharaganĩirie rũthingo-inĩ igũrũ, mũndũ o mũndũ agaikara haraya na ũrĩa ũngĩ. Tondũ ũcio handũ o hothe harĩa mũrĩigua karumbeta gakĩhuhwo-rĩ, nĩmũgoka tũtũngane ho. Ngai witũ nĩwe ũrĩtũhũranĩra. Ũguo nĩguo twakĩrutire wĩra ũcio, nayo nuthu ĩmwe ya andũ aitũ Ĩgakĩnyitaga matimũ kuuma o rũcinĩ nginya o hĩndĩ ĩrĩa njata ĩrĩonwo hwaĩ-inĩ.
Amen, amen. Kisha niliwaambia wakuu, maafisa na watu wengine wote, kazi hii ni kubwa na imeenea sehemu kubwa, nasi tumetawanyika, kila mmoja yuko mbali na mwenzake juu ya ukuta popote. That means, unajua kujenga ukuta haikuwa kitu, ukuta haikuwa kitu ilikuwa kitu kifupi, ilikuwa na urefu wake, ilikuwa na upana wake, ilikuwa ya kwamba kwa sababu lazima wangejenga yote, walikuwa wametawanyika. That means walikuwa umbali na wengine, lakini kuna jambo moja walitarajia kwamba kusikia, kuna jambo moja walitega masikio yao. Hii mambo ya baragumu ikipigwa, waelewe ni nini inaendelea, waelewe already vita imeanza, waelewe ya kwamba si wakati ya kuanza kusema nasikia kama kuna jambo. Wao wenyewe walikuwa wametayarishwa, kama vile Mungu ametutayarishia kwamba tukisikia Roho amenena akituambia ni right, tunaenda right, left tunaenda left, bila kuuliza maswali, bila kusema kwamba tulikuwa na mpangilio fulani, bila kusema kwamba hatukuwa tumejitayarisha. Yetu watu wa Mungu ni kufuata na kuenda kama mapenzi ya Mungu. Alafu inarudi kila mmoja yuko mbali. Okay. Popote mtakaposikia sauti ya baragumu, jiungeni nasi huko. Mungu wetu atatupigania. That means hata ingawa vita ni kama imekaa imepungua, walielewa kwamba anytime it can happen. Anytime vita inaanza. Anytime wanaweza kuwa attacked. Lakini walikuwa wakae wakiwa maidho, ridho vile watu wanasemanga. Usilale, usikae ni kwamba umetosheka. Usikae kusema kwamba vita imeisha, bado vita iko. Lazima ukae ukiwa macho, usikie baragumu. Wakati huu ile baragumu utasikia ni sauti ya Mungu wako akinena, ni sauti ya Roho Mtakatifu akikunenea. Ukae kuwa macho, usikie akinena, ufungue macho yake ya kiroho na macho ya kiroho na masikio ya kiroho, ili yale ambayo ni ya kiroho uyasikie, uyaelewe, utende kama mapenzi ya Mungu. Isiyo kwamba usiseme kwamba nilipatwa tu bila kutarajia. Hapana, utakuwa Mungu amekuangazia na gani yanaendelea, ili yale ambayo inastahili kuombea uombee kabla ifanyike. Amen. Ili tuweze kushinda adui zetu, ili tuweze kushindaniwa na Mungu wetu, ili hii ushindi tuende tukishinda from glory to glory. Kuna wakati moja Wanaisraeli walikuwa wanaviziwa na adui zao, na kukawa kuna mtumishi wa Mungu, sijui alikuwa Elijah. Elijah alikuwa kila wakati anaambiwa msiende, mmepangiwa mpango fulani na adui zenu. Mpaka wale adui wakauliza, nani huyu katikati yetu anaenda kuambia Wanaisraeli wakati tunataka kuwapiga? Lakini mmoja akasema, si mtu nawaambia, wako na mtumishi wa Mungu ndani yao, huwanenea kila jambo, huwafungua yale ambayo tunawatarajia kuwafanyia. Nasi watu wa Mungu tuko na mambo mema ndani yetu. Roho wa Mungu yuko ndani yetu, anaweza kuwa anatufungulia yale ambayo tumevisiwa na watesi wetu, yale ambayo tumepangiwa na watesi wetu. Na kila wakati akiwa tutapangiwa, tuingie kwa magoti, tutawashinda. Amen. Kwa hivyo already ushindi uko ndani yetu kama tutaenda na njia za Mungu. Ushindi uko ndani yetu kama tutafanya yale ambayo Mungu anatuazia tufanye. Kwa hivyo hatutakuwa watu wa kusema kwamba hatukuelewa itakuja hivi. Tutakuwa tumeelewa, tutakuwa tumeomba, itakuwa umeondolewa na Mungu wetu. Amen. Na ushindi itakuwa ndani yetu. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima tutii kwa Mungu. Lazima tukae na njia za Mungu. Lazima tuone ukuu wa Mungu uonekane kuwa ndani yetu na watesi wetu. Si kwa sababu ati tuliokoka tu. Kwa sababu pia Roho wa Mungu aliingia ndani yetu. Amen. Na hiyo Roho wa Mungu wakati aliingia ndani yetu, ametufunza mengi na ametuonyesha mengi. Anatupea hata mawaidha ambao haijafanyika, ili tuingie kwa magoti, atupiganie, atushindanie na ushindi tupokee. Amen. Kwa hivyo ni vyema kufuata ya Mungu. Hawa waliongojea baragumu, sisi yetu si baragumu, ni Roho wa Mungu tunangoja. Amen. Akinena tunatenda kama mapenzi yake. Akituambia hiyo njia si mzuri, tuoneshe hiyo njia. Akituambia hiyo mambo mahali unaenda kuingia hutatoka hapo, unaenda kumalizikia hapo, unaweka full stop na koma zote unawacha. Amen. Na unafuata yale ya Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima tuwe na mwenye ambao anatulinda, anatuchunga, anatuhifadhi, na ndiyo Mungu wetu. Naye hata tuachia kwa adui zetu, hata tupeana kwa mikono wa watesi wetu. Yeye atakuwa kila wakati anatuongezea uso wake.
Yeye kila wakati atatushindania, na zaidi ya hiyo ataitwa Mungu ndani yetu. Amen. Baragu ejiwe na okay. Popote mtakaposikia sauti baragumu, jiungeni na huko, Mungu wetu atupigania. Basi tuliendelea na kazi, nusu ya watu kushikilia mikuki kuanzia mawio ya jua hadi nyota zilipoonekana. That means wenye kushika mikuki hawakuacha, walianzanga asubuhi mpaka usiku. That means security yao walichunga, hata kama Mungu alikuwa wapiganie, bado walijua wao watasimama wapi. Nasi tujua kwamba hata kama Mungu atatushindania, msimamo wetu tutasimama wapi? Tutakaa na njia gani? Tutakaa hata kama tumejisikia ama tumejisahau. Tutakaa kama wema wa Mungu ama tutaingia kwa watu wa mataifa. Tutakaa macho yetu ikiangazia kwa Mungu ama masikio yetu tukiangazia kwa Mungu ama ni katika hali ya mataifa. Watu wa Mungu, ni wakati tuzibe yale ya dunia, tusikie yale ya Mungu. Macho yetu ione ya dunia, lakini isishangae ya dunia. Tushangae na yale Mungu atatuonyesha macho ya kiroho, na hao ndio tutafuata. Akituambia ni right ni right, left ni left, mbele ni mbele. Wachaneni na hao tunawacha, na Mungu wetu ataitwa Mungu. Soma mpaka maliza.
Ningĩ ihinda o rĩu ngĩra andũ atĩrĩ, o mũndũ nĩararage gũkũ Jerusalemu mena ndungata yake, nĩgetha matũrangagĩre ũtukũ na marutage wĩra mũthenya. Tondũ ũcio o na niĩ mwene, o na ariũ a baba, o na ndungata ciakwa, o na andũ arĩa arangĩri arĩa manũmĩrĩire, gũtiarĩ mũndũ o na ũmwe witũ warutaga nguo ciake mwĩrĩ, tiga o rĩrĩa athiĩte gwĩthamba.
Amen. Basi tuliendelea na kazi, nusu na ya watu wakishika mikuki kuanzia mawio. Okay, hapo. Wakati huo pia niliwaambia watu, kila mtu na msaidizi wake wakae ndani ya Yerusalemu wakati wa usiku, ili waweze kutumika kama walinzi wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Umeona, imeenda kiwango kingine. Sasa haikuwa ati kila mtu aishi vile anataka, waliishi pamoja ili kila mtu achunge mwingine. Wale ambao walikuwa labda wanaongeleshwa na Mungu wakae pia karibu nao. Wale ambao walisikia neno kutoka kwa Mungu pia wale ambao wanapea mawaidha. Kwa hivyo watu wa Mungu, ingawa ushindi walikuwa wameambiwa watashinda, kuna yale walifanya ili kutimiza ahadi za Mungu na kufanya mambo ya Mungu. Walikaa wakiwa kitu kimoja, walikuwa pamoja, walijua kwamba ni Mungu amewaahidia, lakini bali na kuahidiwa kuna yale jambo walifanya. Kwetu ni kujitahidi ya kwamba hata kama tumeahidiwa, tupigane vita ya Mungu, naye atushindanie ili tukaweza kushinda mwovu shetani. Mimi wala ndugu zangu wala watu wangu wala walinzi waliokuwa pamoja nami hatukuvua nguo zetu. Kila mmoja alikuwa na silaha yake hata alipokwenda kuchota maji. Unaona, hawakuweka silaha zao chini, walitoa tu nguo wakienda kuoga peke yake. Hii wakati mwingine wote walikaa na nguo zao na silaha zao, walikaa wakiwa tayari kila wakati, walikaa wakielewa kwamba adui zao hawakufurahishwa na yale mambo walikuwa wanafanya. Yale ambayo tumetenda siku ya leo, yale ambayo tumekuwa tukitenda, watu wengi si marafiki wenzetu. Watu wengi hawapendezwi yale wanafanya. Wakati unasikianga mtu amefunguliwa hapa, kuna watu hawapendezwi hiyo maneno. Kuna watesi huwa wafurahie maneno. Kuna yale mambo mengine Mungu anatenda kwa nyumba inakuwa ni chukizo kwa watu wengine. Na ndio ulisikia nikisema kwamba ale mama heta wewe mama ya pesa njega. Kwa sababu kila wakati wanazidi kufunga, kila wakati wanaenda wanazidi kufanya yale ambayo ni mabaya. Kila wakati wanaenda kutenda yale ambayo haipendezi Mungu. Watu wa Mungu, ni vyema tukiishi kwa Mungu. Ni vyema kutenda kama mapenzi ya Mungu. Kama vile nilianza kusema kwamba watesi wengi ni wale watu wako karibu nasi, ni wale watu tumezaliwa kwa nyumba moja. Ni vyema tuwe werevu. Wakati nilikuwa nasoma hii neno Nehemia, ukienda kufika huko mwisho na kila 20 huko, kuna jambo moja ilisema, kitabu inasema neno la nyumba ya Mungu, kuta za Yerusalemu zilisimama vyema. Nyumba ya Mungu ilisimama vyema na ikawa kila kitu imerudishwa mahali pake. Lakini jambo moja ilikwaza ama jambo moja ilifanyika.
Unaona huyu Tobias, huyu ambao ni mtu wa vita kila from the word go, alipewa nyumba ya kuishi ndani ya nyumba za nyumba ya Mungu. Sijui mwenye kumpea, kuna mwenye alipea nyumba na akaingia ndani ya nyumba ya Mungu hata bila haya, akaingia kuishi ndani ya nyumba ya Mungu bila haya. Na kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisikia hiyo mambo akiwa mbali, na alikuja na akamvurusha, akamwambia hustahili kuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Kumbuka, from the word go alikuwa yeye ni mtu wa kuoppose, alikuwa ni mtu wa kupigana na watu wa Mungu, alikuwa ni mtu aliandikia hata barua ile kwa wakuu kusema hao watu ambao wanajenga ukuta hawatakuwa wanalipa mfalme kodi. Alikuwa anaita Wayahudi ni waasi, waasi wa mfalme. Alikuwa anaita majina yoyote, yale majina yote ilikuwa ingeingia ndani yake. Lakini wakati kuta zilisimama vyema, nyumba ya Mungu ikasimama vyema, zile vitu zilikuwa ndani ya nyumba ya Mungu zikaingiwa, zile ambazo zilikuwa zimeenda Babylon zimeletwa zikarudishwa. Yeye hakuona haya kuingia na kuishi ndani ya nyumba ya Mungu, si kwa sababu alikuwa amejenga, lakini sasa mema ya Mungu alitaka kufurahia, na kuna Mungu na hakuona haya, na kuna mtu aliye kumfurusha ndani ya hiyo nyumba. Na neno lilikuwa linaniambia wakati aliye kumfurusha ndani ya hiyo nyumba ya Mungu, alifanya afanye wakfu zile vitu zote zilikuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Aliamini zimechafuliwa na Tobias. Kwa hivyo wakati Mungu atatuinua, wakati Mungu atakuinua, bado adui zako watazidi kuwa. Usikubali mpaka waingie ndani ya bedroom yako. Amen. Waweke kando kiasi fulani. Jitenge na hiyo watu kiasi fulani. Usiwaongeleze vibaya, lakini jitenge na hiyo watu kiasi fulani. Jua ya kwamba kuna hatua fulani hawaingiani hii watu. Kuna kiwango fulani watu hawawezi ingia ndani sana. Wametutesa miaka mingi. Kwetu siku watatu tuwatesa, bali Mungu wetu akituinua, kuna hatua hatutakuwa tunaingia nao. Tutaweka mpaka ya Mungu katikati yetu nao. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu ni vyema tulinde na tuchunge ambao yale ambayo Mungu ametupokeza. Yale ambayo Mungu ametupokeza ikae ikiwa ni ya dhamana ndani yetu. Amen. Ikiwa kwamba si kitu ya kutolea nguruwe waipake chafu, itakuwa inaitika ni kitu imependeza na ulimwengu na itupendeze kwa Mungu wetu, ili ulimwengu waone yale Mungu ametutendea, wakuje kufuata huyo Mungu. Amen. Na njia moja ama nyingine tutakuwa tumewahubiria. Kuna wengine wakijipata wamefungwa kukimbilia waganga wakuu. Kwetu tulikimbilia Mungu wetu. Tumefuata hiyo miaka yote bila kurudi nyuma, bila kusema kwamba tumechoka, bila kusema kwamba tumengojea hatuoni. Tumemfuata tukiwa tuna njaa, tukiwa hatuna fare kuja kanisa, tukiwa hatuna mwelekeo, akawa mwelekeo wetu, akawa ndiye shibe yetu, akawa ndiye kiongozi wetu. Wakati huo amekuja kuturudishia yale ambayo iliibiwa, akaja amekuja kuturudishia yale ambayo tulipoteza. Nasi tudumu kwa Mungu, nasi tufanye kama mapenzi yake, nasi tufuate Mungu wetu, na yale ambayo atatupokeza iwe ya kwamba ni ya kuinua neno la Mungu. Amen. Na kutenda wema wa Mungu, si ya kuingia club, si ya kuingia usharati, si ya kuingia kutenda uovu wa wote wa dunia. Wacha ikawa kwamba tutaishi kwa Mungu tukiwa nazo kama vile tuko kwetu bila nazo. Amen. Na Mungu sio wabariki. Na hiyo neno ikazame kila ndani ya moja wetu, na tuombe.